Yes, hizi ni ndoto mbili hatari sana unapokuwa umeziota. Unapoota ndoto hizi mbili, hakikisha kwamba unaingia kwenye maombi ya haraka na ya dharura, kwa sababu huwa ni za hatari. Namba moja, unapojiona uko uchi, aidha uko uchi nyumbani, aidha barabarani watu wanakutazama, au kwenye eneo lako la biashara, Mungu anakuwa anakuambia kuna roho ya aibu imeachiliwa kwenye maisha kwako. Unapoona uko uchi nyumbani, Mungu anakuwa anakusemesha kuwa kuna roho ya aibu imeachiliwa kwenye familia yako au kwenye ndoa yako au kwa watoto wako. Hivyo unatakiwa kuomba. Unapojiona uko uchi barabarani, Mungu anakuwa anakuambia hatima yako iko karibia kuharibiwa, hatima yako imeachiliwa roho ya aibu, au kuna roho ya aibu inakuja kuivamia hatima yako. Unapojiona uko uchi eneo la biashara au la kazi, Mungu anakuambia kuna aibu inaingia kwenye biashara yako au kwenye kazi yako ambayo itakufanya uumie sana, au itakufanya ufadhaike sana, au itakufanya upoteze kile ambacho unakimiliki. Huenda ni kazi au ni biashara ukaipoteza kabisa. Namba mbili, unapoota ndoto unafanya mapenzi na ndugu zako wa damu, baba yako au mama yako, au mtumishi anayekuongoza kiroho, baba yako wa kiroho, hii huwa ni hatari sana. Mungu anakuwa anakuambia kuna laana na roho ya umaskini imeachiliwa kwenye hatima yako. Laana na roho ya umaskini imeachiliwa kwenye maisha kwako, hivyo unatakiwa kurudi kwenye maombi kwa haraka. Jua kabisa Mungu anawasemesha watu wengi kwa njia ya ndoto, kwa sababu kulingana na watu wengi wanakuwa na shughuli, kwa nyakati ambazo wanatulia ndizo ambazo Mungu anakuja kuzungumza nao. Sasa hivyo Mungu akiwa amekusemesha, huenda hicho kitu kimetokea au kinakaribia kutokea, unatakiwa uingie kwenye maombi. Na moja kati ya maombi ambayo utayaomba kwa haraka sana, omba toba kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya familia yako, au kwa habari yako we mwenyewe. Ni kulingana na wapi umejiona uko uchi au wapi umejiona unafanya mapenzi na nani na nani. Then kata ile ndoto na uifute kwenye ulimwengu wa ndoto na kwenye ulimwengu wa roho isikae ikazilika. Na then ninakwambia kabisa aibu haitokuwa kwenye maisha kwako. Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabaya hayatakupata wewe kwenye biashara yako, mabaya hayatakupata wewe kwenye kazi za mikono yako, kwenye familia yako, katika jina la Yesu Kristo. Shalom. Mungu akubariki sana.